Sasa nataka tuendelee kutoka kwa speech, sawa eh?
Naam.
Mpaka kwa Walter ambaye saizi ameokoka.
Naam. Naam.
Kuna sehemu nilikuwa nasoma, wamesema kwamba kwa kiasi kikubwa mke wako ndo ambaye amekufanya uchague hiyo njia ambayo ulichagua. Leo mimi nataka unieleze ni kwamba uliona tobo kwamba kuna wasanii wachache wa muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu,
Kwamba huko hamna ushindani. Ehe.
au ni kweli kwamba ulimpokea na kwa kipaji chako ambacho yeye amekupatia ukaona umtukuze?
Yes. Watu wanaongea sana hiyo kitu lakini huwa hawajui. Mimi nilianza kupenda Injili before sijaonana na mke wangu kabisa. Nakumbuka ilikuwa 2015 ndio nilipoanza kuamua kuachana kabisa na Bongo Flava. 2015 nilikuwa serious kabisa, nimetoka kwenye kampeni za urais, cause nilikuwa nazunguka hizo kampeni. Hakuwa mke wangu aliyenishawishi kuingia, ila mke wangu alikuwa ananishawishi kumpenda Mungu, sababu wao unajua wameokoka kila siku, yani wako tu kwenye injili tu. Kwa hiyo alikuwa anataka, bana unasali wapi? Kwa sababu nasali kanisa fulani. Ah, kwa nini usiokoke? Kwa nini usifanye hivi? Na kwa sababu nilimuelekeza nia yangu ya kwamba napenda kuimba injili, so akawa anazidi kunishauri, sometimes ananipa nisome Biblia, namna ya kusoma Biblia, namna ya kuichambua. Okay. So aliendelea kuwa hivyo, niliendelea kumpenda tokana na mafundisho yake, kwamba alikuwa ni mtu ambaye ananisisitiza sana mimi kusoma neno la Mungu na kuendelea kutafuta kanisa ambalo litanijenga zaidi kwenye imani ya kile ambacho ninatamani kukifanya. Sababu huwezi tu kuimba nyimbo za injili ukiwa humjui unayemuelezea.
Yeah.
Kwa hiyo alinisaidia kwa namna moja ama nyingine. Bahati nzuri nikawa na mimi niko na hiyo speed. Kwa hiyo alinikuta tayari nimeingia kufanya injili, nipo kwenye hizo harakati, naingia studio na rekodi, nafanya nini, ila yeye tu akaja kunipa nguvu, na namshukuru Mungu sasa akawa mke wangu ndo kabisa ikawa hivyo. Nikatafuta kanisa, akanisaidia kutafuta, alikuwa ananipeleka kwenye mikesha. Si unajua ile tena kujivuta tena na mimi nijifanye ndo mwokovu vizuri, kwa hiyo lazima akiniambia tena kwenye mkesha na vitu niliunge, kwa sababu kulikuwa kuna namna ya namuelekeza bana, natamani kujifunza hili, lakini shida yangu kubwa pia ilikuwa ni kuwa naye karibu. Yeah, so akana twende kwenye kanisa hili, twende, naenda na no hapa si feel. Ananipeleka sehemu nyingine kwenye mkesha, na no hapa si feel. Akaja akanipeleka kwenye kanisa moja tu. Ndo mpaka leo nilistiki hapo kwenye hilo kanisa. Yaani pale nilifeel upendo, nilimuona Mungu kupitia ile kanisa, na mpaka leo nipo kwenye hilo kanisa.
Ulivyozaliwa na ulivyokuwa, ulikuwa ni muumini wa dhehebu gani?
Yeah. RC, Roman Catholic.
Okay. So mimi sio mtaalamu sana wa haya mambo, nataka unifundishe.
No, no. Okay.
Lately kumekuwa kuna makanisa mengi, sawa eh?
Sawa.
Na watumishi wengi na manabii wengi.
Ndio. Yes.
Kidini, kiarasi tuseme, na kwa mama na kwa watu wengine ambao wanakufahamu.
Yes.
Nyumbani huwa hakuachi ukakasi kuona kwamba umeamua kuhama dhehebu hili na kwenda kwenye dhehebu jingine?
Ilikuwa ni ugomvi kidogo na mama, hatukuelewana kwenye hilo. Mimi na mama hatukuwahi kuelewana kwenye hilo kabisa. Tuligombana sana. Akaniambia ni kweli, lakini huoni kama watu ni waongo, wanakuwa kama vichaa vichaa, kama watu wasioeleweka, ni watu hawanaga mafanikio. So nilimuelewa mama kutokana na kwamba sisi tumekuwa kweli huko. Tumekuwa huko na tuna imani hiyo na sisi wote ni Wakristo. Akaniambia mimi sikukatazi kumpenda Mungu, lakini usije kuniambia si unafunga ndoa sijui wapi, sitakuelewa. Yaani usipofunga hapa walipo mimi wazazi wangu mimi tangu nakuwa wako hapa, alafu uje kuniambia si unaenda wapi, sitakuelewa. Yaani usiniite hata mama yako kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu kidogo mimi na mama kuelewana kabisa. Wakati mimi naingia kuokoka, nilipookoka mama yangu sidhani hata kama alimpenda mke wangu sana, kwa sababu nahisi alihisi na ananitoa sehemu ambayo si tumekuwa na tuna hiyo imani. Kwa hiyo sidhani kama alifurahia sana. Lakini baadaye unajua Mungu ni Mungu tu. Baadaye nguvu ya maombi huwa inasawazisha vitu vingi sana. So nilipotaka kufunga ndoa nilimletea mama furaha sana kubwa. Utata ulikuja, kanisa gani utaenda kufunga ndoa? Tukarudi pale pale kwenye ile. Lakini mimi sikuweza kubishana na mama, sikuwahi kumdharau, sikuweza kufanya chochote. Nirudi magotini na kuomba Mungu auponye moyo wake na amueleweshe yeye mwenyewe na sio mimi. Lakini namshukuru Mungu, maombi ambayo tulikuwa tunafanya na mke wangu yalikuwa sio ya kawaida. Mungu alimtengeneza mamangu ye mwenyewe na kutengeneza familia yangu mwenyewe. Mpaka mama leo yani Bwana asifiwe tu. Kwa sababu Mungu yeye ndo alitengeneza njia. Mungu alikuwa anajua ni wapi natakiwa kwenda. Na pia kuna siku nilimwambia mama, ni kweli tumekuwa hapa, lakini mimi sasa ni mtu mzima. Natakiwa kuchagua njia ambayo ninaitaka. Si kwa sababu wewe ni mama uniforce kufanya kitu ambacho labda mimi moyoni mwangu sisikia amani. Nataka kumjua Mungu zaidi. Haimaanishi huku simjui Mungu, lakini natamani kumuelewa Mungu zaidi. Sasa ukinizuia kumjua Mungu, wewe unamkosea Mungu, nikosee mimi. Kwa hiyo niache nifanye kitu ambacho kama kitakuwa kibaya, utaona matokeo si yatakuwa tu mabaya. Lakini kama utaona kuna mafanikio, kuna kitu kizuri, basi huyo ndo Mungu ambaye ametaka mimi nifanye hicho kitu. Kwa hiyo baadaye tukaelewana, nikafungia kile kitu, ndoa yangu yote nilifungia huku kwenye wokovu. Sikufanya tena kwenye tangu kule ambako nilikuwa. So mama alinielewa na mpaka leo tunaelewana vizuri na mama vizuri kabisa.
Nice. Una watoto?
Yes. Hapana, bado sijabarikiwa.
Ni mipango au hujabarikiwa?
Mimi naona ni mpango wa Mungu, sio mpango wangu kwa ajili ya kupata. Mimi natamani hata kesho, lakini mpango wa Mungu, Mungu ana kusudi lake anapochelewesha kila kitu. Kuna watu wanachukua miaka mingi, hata 15, tunasikia mastori ya watu, lakini baadaye Mungu anawabariki. So mimi nina amani, mke wangu ana amani, tunaishi kwa upendo, tunafurahi na tunaendelea kujengana. Tunaenda mwaka wa 5 sasa, si rahisi sana, si rahisi sana. Na ndo ananifanya anakuwa smart, ananiombea, ni mama chapakazi, anaomba sana, so ananifanya nisimame. So I'm proud with my wife. Namshukuru sana kwa sababu yeye ndo ananifanya anakuwa hivi, ananishape. Kwa sababu sisi vijana tunakuwa kuwa tu hivi, lakini so ukiwa na mke ambaye anakwambia hiki no, hiki kizuri, hiki hapana, hapo unakosea, tunakuwa tu wabishi kujifanya wababe ukiume mwingi, lakini baadaye unakaa unaona kabisa wife hapa ameniambia kitu ambacho ni kweli na unaona matokeo yake. So namshukuru sana, namshukuru sana mke wangu sana.
Kwenye ndoa sasa, wanaume wengi au tuseme jamii, lakini mara nyingi kwa wanaume, wanawake wengi sana wanakuwa wanatafuta ndoa, wengine wanaenda hata makanisani kuomba, misikitini.
Yeah. No. Yes. Yes, kabisa.
Mtu anasali, anaamka kabisa usiku kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu apate mtu wa kumstiri.
Naam. Naam.
Lakini si wengi ambao wako tayari kuingia kwenye hiyo phase nyingine ya maisha.
Kwenye ndoa. Yes. Okay.
Lakini vile vile wakiingia zinakuwa hazidumu.
Yes.
Sawa, kwa sababu pengine nyingi watu wanakuwa hawajamaliza mambo yao, au wanajikuta wako tofauti, au mwingine anadhani angeolewa au akioa atabadilika, mke wake atabadilika au atabadilika, inakuwa haiko hivyo.
Kabisa. Yes.
Kwako wewe pengine najijibu sasa, pengine ni muhimu sana kumpata mtu ambaye anakufaa wewe.
Yes.
Pengine ndoa nyingi zinakuwa zinafungwa kwa sababu ya pressure na mambo kama hayo. Lakini kwako wewe ambaye umeishi kwenye ndoa ukiwa kijana kwa sasa hivi miaka 5, unadhani nini mtu anatakiwa kuzingatia ili aweze kubaki ndani?
Yes.
Kwa sababu kuingia inawezekana ikawa rahisi na kutoka pia rahisi, but unawezaje kubaki ndani hata kama vitu haviendi vizuri, hata kama mambo ni mazuri leo, kesho mabaya?
Yes. Kusustain. Yes. Hapo sasa tunarudi kwenye miemko. Watu wengi tunaoa kwa miemko. Watu wengi wanakuwa tuna miemko. Unajua siku hizi kwa mfano mwanamke anaweza kaona wenzie wameolewa wengi, akawa na hiyo kiu tu ya kwamba kwa sababu wenzie wote wameolewa. Kwa anaweza katafuta hata mtu ambaye tu ili mradi amuoe, lakini hakuwa na utayari wa kuishi yale maisha halisi ya kwenye ndoa. Kuna mwingine kwa sababu labda mwanaume ametamani tu mwanamke mzuri, yani huyu mama hapa nikimweka ndani watoto wangu watatoka, yani ni hatari sana. Unajua kuna watu wanaoa ndani akijua ule mwanamke wake atamletea watoto wazuri. Unajua hiyo? Yaani kuna mtu anamwangalia tu shape ya mke wake anaona, oya huyu nikimzalisha huyu, hapa watoto wangu ni wakali sana. Yaani kuna mtu yuko hivyo tu. Na pia tu kuna mwingine ili tu awaonyeshe watu kwamba ana mke mzuri. Lakini pia kuna wengine wanaoa hawapiti njia sahihi ya Mungu, ambayo ndiyo njia sahihi inatakiwa kuoa ama kuolewa. Mke mwema anatoka kwa Mungu tu. Sasa unamjuaje mke mwema? Lazima uwe na utulivu wa akili yako, mawazo yako na fahamu yako katika kupata huyo mtu. Na huyo mtu anapatikana magotini tu, ambapo utakuwa unamuomba Mungu sana na kumsihi Mungu kwa kutaka hiyo kitu. Mungu halazimishwi kufanya kwa sababu wewe umemuomba sana. Mungu anamleta mtu, anamleta mke ama mume kwa wakati wake sahihi. Sasa pia Mungu anaweza kumleta mtu, tunarudi kwenye choice sasa za watu. Mungu anaweza kukuletea mtu hapa na ukamkataa.
Unakuta kuna mwanamke mzuri anakuja mwanaume wa kawaida kabisa, labda let's say labda bodaboda, anafanya kazi ya bodaboda, labda yuko zake gengeni huko, unajua Mungu akawa anamleta huyo, unaelewa? Lakini kwa sababu amekuja na picha ambayo wewe huitarajii, kwa sababu unataka mwanaume fulani ana gari kali nini, ana pesa, yani ukitoka hapo, yani ukiingia ndani wewe una maisha. Kwa sababu tunakuwa tuna hizo akili, ndio maana ndoa nyingi sasa tukiingia ndani hata mwaka huwa hazichukui, hata miezi 6 wengine hata hawafikishi, kwa sababu tunaingia kwenye ndoa tukiwa tuna perception tofauti. Sijui kama unanipata kwenye point yangu fulani.
Nakusikiliza vizuri.
Yes, kwa hiyo unakuta ndoa zinaharibika, zinapoteza dira, zinapoteza hiyo kitu kwa sababu wengine tunaingia kwa matamanio, wengine kwa ajili ya fedha, wengine hatukai chini na kumsii Mungu. Japo kuna watu wanamsii Mungu, ila sasa ndo Mungu akimleta, anamleta tofauti na matarajio yako. Na hapo ndipo pana shughuli hapo. Mungu anapokileta kitu. Mimi kwa mfano mimi nilikuwa sipendi wanawake, labda nilikuwa mke wangu mimi mfupi kidogo. Kwa hiyo nilikuwa sipendi wanawake wa aina hiyo. Nilikuwa napenda demu mkali, mwembamba, mzuri, ana shape. Lakini Mungu aleta kitu ambacho mimi nilikuwa sikipendi. Lakini kikija hicho kitu, Mungu hawezi akakuletea kitu asikupe taarifa. Atakupa amani ndani ya moyo wako. Hata wewe kilema, atakupa amani, atakupa akili yako itakuwa iko peaceful, atakupa furaha, utakuwa kuna vitu unavifanya ambavyo hata hujawahi kufanya kwa mwenzio. Yaani utakuwa hata akipitia tatizo fulani utakuwa mstari wa mbele sana kumsupport, kwa sababu Mungu ameshatengeneza hiyo kitu moyoni mwako. Na trust me, Mungu akikileta kitu chake automatically, yani wala huwezi kujiuliza mara mbili mbili. Itakuja tu hivyo. Uonagi kama kuna hii, unakuta mtu anasema, huyu jamaa ana mawe, ana kila kitu, lakini mke wake alimuoa, ni hata haendani naye kabisa. Umeshawahi kuona hiyo? Ni kwamba mtu ana hela, yuko vizuri, lakini mke aliyemuoa jamani. Jamani, hajatuona hata sisi. Unajua zile. Lakini kumbe Mungu anampa kile kilicho bora. Sio bora mwanamke kwa sababu tu ni mwanamke, ni mwanamke. Anaweza kuzaa, kufanya nini? No. Si kila mtu anaweza kukaa. Ndio maana ndoa ni ya Mungu, lile ni agano la Mungu mwenyewe. Ukiingia vibaya, you are finished. Ukiingia vizuri, utaifurahia ndoa yako.
Bongo Star Search.
Naam.
Ndo sehemu ambayo umetokea. Watu walikufahamu kupitia huko, na ndo ambako kumetengeneza daraja na wewe kuweza kufanya mambo yako yote ambayo unafanya sasa hivi. Maongezi yamekuwa mengi sana, even though miaka mitatu ya nyuma mpaka leo hii matunda yake yameanza kuonekana. Vitu vingi sana vilisemwa katikati hapa, ikiwa pamoja na masuala ya pesa, vitu viliongelewa hadi bungeni.
Right. Kabisa.
Mimi nikisema Bongo Star Search, nini unawaza katika ubongo wako?
Kwanza ni platform ambayo ukiweza kuijua vizuri utaweza kuitumia, ukijua kwa undani utaweza kuitumia vizuri kwa sababu ya kile ambacho unakitamani kuwa. Kitu kinacho kliki kichwani kwangu, sijui nikwambie nini, lakini naona ni platform ambao Mungu amempa yule mama kwa sababu ya kusaidia vijana, lakini pia vijana pia wajitambue kupitia hiyo kitu, kupitia talanta zao, kupitia kile kitu ambacho mtu anacho. Kuna wengine ni waigizaji, wengine wanaimba. Pale tunatazama sana kuimba, lakini kuna vitu vingi watu wanatoka pale, wengine ni makomedian tu tunaona huko. So ukitambua vizuri, ni platform ambayo ukiitumia vizuri inakufikisha somewhere. Ila tu sijui hata nashindwa kukuelezea hapa, lakini inakuja ni kitu fulani ambacho yani mimi naona ni cha kimungu sana kuinua vijana, kwa sababu si kila mtu ana huo moyo wa kusaidia watu. So mimi kwangu inanijia picha ya ushindi wangu ulianzia hapo. Mungu alinipitisha huko ili nije kuwa mtumishi wake. Mungu alinipitisha huko ili nije kuwa hivi nilivyo Walter Chilambo, na nimtumikie Mungu, nibariki watu, niponye watu kupitia nyimbo zangu, Mungu akinitumia kupitia kazi zangu.
Na vipaji sasa tunamalizia kwa watu ambao wanashinda.
Yes.
Wameshinda wengi, lakini kazi zao hazionekani.
Ndio. Yes.
Lakini kama nilivyosema mwanzo, miaka miwili mitatu ya hivi karibuni matunda ndo yameanza kuonekana.
Naam.
Hiyo nayo inakufanya wewe ujisikie vipi? Unadhani kuna tatizo sehemu? Unadhani kuna kitu ambacho labda kinatakiwa kufanywa? Kwa sababu I'm sure Rita na Evelyn wataangalia hichi kipindi.
Yes.
Kuna Kuna kitu labda hakifanyiki vizuri, ama kuna sehemu anakosea, au ni watu wenyewe ambao labda hawachukui step nyingine kuelekea sehemu ambayo wanatakiwa kwenda.
Kitu ambacho nitumie experience ambayo sisi tulipita, ambacho nilikishukuru sana kwenye mashindano yetu sisi, tulipewa muda mrefu wa kujifunza pia. Sisi walikuwa wanatazama, mimi sikuwa the best sana. Kuna watu walikuwa naimba sana, kina Nchoma wale walikuwa wanapiga vitu mpaka unakuwa ni hatari. Lakini pale hawatazami tu kwa sababu una kipaji, lakini wanatazama vitu vingi. Kitu ambacho nilijifunza tu, sasa sijui kama ilikuwa hivyo, lakini niliona kama hivyo. Tulikaa almost miezi 4 tulikaa na kina Mwalimu Elidadi, kina nani. Tulikuwa tunafundishwa darasani kabisa, tunafundishwa, mnajifunza muziki ni nini, sauti mnazifanyaje, mnakaa mle. Tulikaa miezi 4, nakumbuka nilikuwa monitor wa kudini. Kwa hiyo mwisho wa siku zinaangaliwa tabia. Miezi 4, kama wewe ni mwizi mle ndani utaonyesha tu, huwezi kuhide hiyo kitu. Kama wewe ni mchonganishi, kama ni muuni, kama unapenda wasichana, kama unapenda vitu, kama ni mkorofi, utaonekana tu ndani ya miezi 4, huwezi kupretend sana. Alafu kumbuka mmefungiwa tu sehemu moja. Hamtoki, mkitoka kwenye mazoezi bichi mnarudi. Kwa hiyo hiyo kitu kwangu ilinifundisha kitu kwamba tulivyokuwa tunakaa pale ilikuwa ni njia nzuri sana ya kujifunza kumjua mtu zaidi ya kile kipaji alichonacho. Kwa sababu kipaji hakitatukusaidia kama hauwezi kubehave pia vizuri, kukipenda hicho, kukiheshimu, kukithamini kipaji ulichonacho na jamii inayokuzunguka unaowapelekea material yako wewe, unapelekea hiyo product yako, kwa sababu ukitoka hapo unaenda kuwapa watu vitu waone. So pale ni rahisi sana mtu kujua kabisa hapa hamna kitu. Ndio maana kuna watu walitoka wanaimba sana, lakini walitoka si kwamba walikuwa yani hawawezi, lakini huenda walitoka kwa tabia zao chafu. Kuna mtu mwingine mkorofi, kuna mtu mwingine unaona kabisa ni huyu hapa akija kuwa star huyu, watu mtaani hawatakaa vizuri. Kwa hiyo unaona watu wapate muda wa kufundishwa maisha pia yanakuwaje. Ukiwa star inatakiwa ubehave vipi? Ukifika nafasi fulani watu wanaokuzunguka inatakiwa wajifunze nini kutoka kwako. Tofauti tu unakuwa tu unaimba tu. Lakini kitu kingine pia watu pale wanaimba, wengine si wazuri wa kucreate. Unakuta tu ni mtu anaweza tu akashika tu kitu cha mtu akakiperform vizuri. Tukija sasa yeye sasa kukaa chini atafute kitu chake awe kama wale. Hiyo ndo shughuli inakuaga hapo. Ndio maana wengine unakuta hawasustain, mwingine akishatoka tu akiwa star umsikii tena, lakini unakuta ni talent. Kile kitu sio chake. Yani anaweza tu akaimba tu lakini anakipambania, anaweza akafanya kujifunza. Maana wengine wana vipaji hata tu kuandikiwa hataki. Kujifunza tu hataki, anaona bana mimi naimba mpaka nimepita pale. Lakini sio, kuna watu wanaandikiwa na wanaimba vizuri, kuna watu wako hivi, kuna watu wanapenda kujifunza, wanaendelea kukaa kwenye nafasi zao kwa sababu wanachukua huku, wanachukua huku, wanachukua huku, wanachukua huku. Kwa hiyo waongeze muda, vitu vingine viwe wazi ili watu waamini, kwa sababu unafanya pia kwa ajili ya Watanzania, sio tu unamtoa kijana, no. Watanzania wanaona, wana akili zao, wanapiga kura, watu wanatoa hela zao. Kwa mwisho wa siku lazima pia kuwaaminisha watu, kunakuwa kuna utaratibu fulani bana, ya kitu chake hichi hapa, msije mkasema jamani huyu mtu hajafanya hivi. Cheki yake hii hapa, kuna mkabidhi huyu hapa, mnamalizana. Yeye sasa ndo akafanya akili yake baadaye kwamba sasa atapoteza, atakula bangi, atafanya nini, atatupa, akahonge, atajua mwenyewe. Yes. Lakini pia kukiwa kuna utaratibu wa kuwafuatilia, hata kuwaangalia mara kwa mara, unaweza kuwa hata mnakutana, mnazungumza vitu bana, umefikia wapi, unafanya hiki, inakuwa vizuri kidogo. Unajua kitu ulichokitengeneza pia kukifuatilia ni vizuri. Kwa mfano mimi nimeokoka, nikimfanya mtu aokoke, nikimpeleka kwa Yesu Kristo, lazima nimfuatilie pia maisha yake. Bana, umefikia wapi? Mbona kanisani huendi? Fanya hivi bana, soma neno, fanya hivi. Yaani lazima umuhimize kuendelea kwenye safari ya kwenda mbinguni. Lazima umsisitize, lazima umkumbushe kila siku. Kwa hiyo inamfanya mtu aone okay, kumbe naangaliwa hapa. Lakini sasa tukifanya, tukiwaacha tu akafanya bana deal done bana, naangalia wengine. Oh, sometimes ukifuatilia inaweza kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Kwa sababu tunaendelea kuitunza hiyo brand ya hilo shindano. Yes.
Utaendelea kuokoka siku zote au ukishapata hela nyingi utaacha kufanya mziki wa design hii? So unajua tuna mifano tunayo, au nikutajie listi kubwa? Fulani, fulani, fulani.
Listi ni ndefu.
Sana. Anza kwa kumtukuza Mungu, sasa hizo wanaimba mambo ya matako.
Aisee, ni hatari sana. Mimi kuna watu walinishawishigi sana niache hii kitu. Yaani kuna management zilikuja. Mimi pia ni mwandishi wa nyimbo nyingi sana zinawafanya watu waishi mjini hapa, lakini washanishawishi sana, lakini baadaye Sikuweza kuiona hiyo kitu. Nilimwambia jamani, mimi sikuja huku kwa sababu ya kutafuta tu pesa, no. Ninamtamani Mungu kwenye maisha yangu. Kwanza hapa nilipo tu penyewe mpaka mnaona hiyo changes ni Mungu. Huko huko hiki kitu sikuwa nakipata. Leo mimi hata kuna siku natolega mfano kwenye nyimbo zangu. Mimi leo napata viewers milioni 2, milioni 3. Hapana. Nilikuwa huko sawa, sikuwahi pata hata viewers hata laki tu, labda kwa sababu labda ma YouTube alikuwa basi hivyo. Lakini naona ukuaji mkubwa sana nikiwa ndani ya Injili. Naona mafanikio makubwa ya kiroho na kimwili nikiwa ndani ya Injili. Kwa hiyo si rahisi kwa sababu eti nimepata huku dau kubwa, hapana. Shetani yupo pia naye atakuletea watu, atakuletea mapesa mengi sana, lakini Mungu naye anakutazama tu. Anakutazama tu kwamba okay, kumbe ukiletewa hichi unaweza ukarudi nyuma. Lakini kwa Mungu viko vingi, kwa sababu anasema amini mali, fedha na dhahabu ni mali zake. Kwa hiyo ina maana ukikaa naye yeye vizuri, atakupa njia nzuri ya mafanikio mazuri. Hata pia ukikaa na shetani vizuri, pia naye anakupa mafanikio pia, lakini yenye masharti. Lakini Mungu akikupa mafanikio hawezi kukupa masharti. Masharti yake kubwa tu ni kumwambia Mungu, yani wewe ndio umetenda, sio mimi. Yani kumrudishia tu sifa. Hicho ndio kitu ambacho Mungu ni wawivu. Kwa mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akanishawishi kwa sababu ameleta pesa nyingi nikaacha kumtumikia Mungu, hapana. Leo nimekuwa Walter hivi na heshima yangu nzuri, nimeoa leo, mimi sijawahi kuwaza hata nitakuwa mume wa mtu. Tunaendesha na vigari tukiwa kwenye injili. So siwezi kusema kwamba nini. Kwani kuna maisha gani mengine? Si ni haya haya tu. Cha muhimu ni kuwa na amani na furaha, na zaidi kuwa na Mungu ambaye namtumikia. Hiyo ni furaha tosha, au ni maisha tosha kabisa.
Walter, asante sana.
Amen.
Nimefurahi kukuona. Asante kwa kuacha mambo yako mengi na kuja kuongea na sisi hapa leo. Nimefurahi kuona, naona siku hizi una ndevu kabisa na unanyoa afu zinarudi, si ndio?
Unyama.
Au unaogopa kunyoa? Maana zinaweza zisirudi. Unaogopa kunyoa?
Sasa nimeziacha kidogo.
Okay.
Nilikuwa naishia tu hapa, sasa nimeziacha kidogo ziongezeke.
Safi. Najivunia mtu ambaye umekuwa.
Amen.
Naamini na wenzangu pia, kwa sababu sio kila mtu ambaye amepitia njia ambazo wewe umepita anaweza kusema kwamba namshukuru Mungu nilipita kule na sasa hivi niko hapa, na naamini kwa mawazo yangu huu ni mwanzo tu wa mazuri mengi ambayo yatakuja.
Kabisa. Yes.
Asante sana.
Nakushukuru, nashukuru kwa muda, nashukuru kwa kipindi kizuri. Mungu aendelee kukubariki sana.
Amina.
Lakini pia natazama na watu wengi tunafurahi hivi mnavyokuja kutufanyia kitu. Naamini kuna mtu anajifunza jambo fulani.
Yes, hiyo ndo nia na madhumuni.
Yes, amen. Yes, naamini kuna watu wanajifunza, kuna watu wanatutazama, kuna vioo vya jamii vinakuja hapa vingi sana. Kwa Mungu akubariki sana.
Amina.
Kazi yako ni kubwa na appreciate ulinipa challenge ambazo zimenikuza kuwa Walter Chilambo.
Nashukuru.
Nisingekubali kukataliwa, maybe nisingekuwa hivi. Ningepita tu njia ya mkato, maybe nisingeona thamani ya kile kitu nilicho nacho. Lakini kwa nawaambia umefeli bana, umekaa kizembezembe, legelege, kuna kauli zako zilikuwa zinakujaga lakini zilinijenga na kuwa Walter Chilambo. So hicho kitu nakiheshimu sana. So God bless you so much na familia yako, kipindi chako kiendelee kuwa kikubwa kimataifa, uwafanyie hata marais hapa.
Asante. Amina. Amina.
Yes, na itakuwa.
Zaidi ya JK, ya?
Yes.
Amina. Amina. Huyo ni Walter. Sisi tunakushukuru wewe kwa kuangalia na kwa kutusikiliza. Kwa niaba ya kila mtu mundani, asante sana and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,